Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kennedy Musonda. Musonda anakwenda, Kennedy Musonda anakwenda, Musonda anapiga kwa Musonda. Sasa mimi ndani kule, piga mzizi. Ebo. Ni offside. Mohamed Mkono kutoka Tanga anasema ni offside. Wananchi walishaweka mpira ndani ya kamba, Simba anaondoka sasa. Ntibazonkiza anakwenda kule, Ntibazonkiza anakwenda kule, anamwekea Chama, Chama anababatiza mlinzi bado kwa anakwenda anacheza ule mpira anaondosha nje Ibrahim Hamada. Hamad Bacca ana amechezewa ndivyo sivyo na Luis Jose Miquissone, na Jones Yaruki anakwenda kumwonya tena kwa mdomo, yuko chini Hamad. Mwamuzi msaidizi nambari 1 Mohamed Mkono kutoka Tanga amesema ni offside, bao ambalo ama mpira ule ambao alikwisha uweka wavuni Jezi Moloko. Naizungumziaje ya Douglas Muhammad?
Ni offside, ni offside isiyokuwa na mashaka. Unamwona kabisa anakwenda anaruka isiyokuwa na mashaka.
Kennedy Musonda. Musonda anakwenda, Kennedy Musonda anakwenda, Musonda anapiga kwa Musonda. Mpira ule umepaa juu ya lango. Ni goal kick ikijaribiwa, analifanya kutoka mbali. Mshambuliaji wa Yanga Kennedy Musonda. Musonda anapenda sana kwenda pembeni kuliko kushambulia akitokea katikati.
Na hawezi kushambulia kupitia katikati. Unajua unaposhambulia kupitia katikati lazima uwe na nguvu ya kuweza kuhold mpira na kupambana na mabeki wa wakati. Sasa Musonda ni flexibility kuwa ana uwezo wa kujurumbuka. Kwa anapokuwa na uwezo wa kujurumbuka ina maana kabisa kuwa anaonekana kucheza vizuri kuliko akicheza katikati.
Simba wamemnyanyua Fabrice Ngoma na Kibu Dennis, wanakwenda kupasha na kibaya upande wanaopashia wako wananchi na wananchi watakapopashia wako wenye nchi, na majina yao hayo ya utani: Joe Rafael Boko, Zimbwe Junior, Saido Ntibazonkiza. Mwamuzi anasema amecheza ndivyo sivyo kwasi yao. Beki wa maana kweli kweli, anang'ang'ania, anashikilia bomba.
Najua nikwambie tu kuwa ukimwangalia fullback wa kulia yao huwezi kuamini umbile lake na mpira unaocheza ni mwingi mno. Lakini yote kwa sababu wenzetu hao wana technique, tactic, physique na condition. Ndio maana ukuta kuwa mabeki wanapopotea wa Yanga, lakini anakwenda kufanya coverage. Na anapokwenda kufanya coverage, anafanya coverage kweli, adui ule mpira anashindwa kufikia. Kwa hiyo unamwona anafanya kazi yake kwa usahihi kwa asilimia 98.
Kitu ambacho kinanivutia zaidi ni namna anavyojituma. Ni mchezaji anayejituma sana. Bila shaka kesho yake ni njema kweli kweli ndani ya timu hii ya wananchi. Sikiliza foul free kutoka upande wa kaskazini magharibi, mpigaji ni Mwamba wa Lusaka. Ameshamwanzia Zimbwe Chama Cloud. Zimbwe anamrejeshea Chama upande wa magharibi, Chama anakwenda, mwamuzi anasema mpira huo tayari umevuka touchline wa Rushe Yanga, na yuko pale kwasi yao.